Mgeni rasmi, wewe mwenyewe umeshuhudia mkoa wetu uko salama hivyo, na kama ulivyoona hapa wananchi pia wametulia, wako tayari kuwasikiliza viongozi. Kwa hiyo nikupe taarifa kwamba mkoa wetu uko salama na tunaendelea vizuri. Jambo la pili, naomba nitoe taarifa kwa niaba ya mkoa kuhusiana na siku ya leo. Leo ni siku ya mtoto njiti duniani. Ilitakiwa tuadhimishe siku ya tarehe 17, lakini tumeadhimisha leo kwa sababu tulipanga tufanye hivyo leo. Kwa kifupi niseme kwamba sisi kwenye mkoa tunavyo vituo 335. Kati ya hivyo vituo 335 tuna hospitali 18, vituo vya afya 47, tuna zahanati 259, lakini tuna kliniki 11. Kwenye vituo hivi nilivyovitaja, vituo 290 sawa na asilimia 86 tunatoa huduma za afya ya uzazi na mtoto. Katika vituo hivi tunavyotoa huduma hizi, tunao vituo 13 kwenye ngazi ya mkoa vinatoa huduma hii ya mtoto njiti. Vituo hivi utaona uwiano huo hautoshi, lakini kwenye halmashauri hii viko vituo vitatu. Tuna hospitali ya wilaya, yani Serengeti Council Hospital, tuna hospitali ya Nyerere, lakini tuna kituo cha afya Nata. Ukiangalia uwiano wa vituo vilivyopo hata kwenye halmashauri hii bado havitoshi. Lakini mgeni rasmi, kwa ujumla wake tukiangalia asilimia 15 ya watoto wanaozaliwa ni watoto njiti kwa Tanzania nzima. Ukiangalia ni zaidi ya watoto 300,000. Maana yake ni kwamba tatizo ni kubwa. Lakini ukiangalia hata kwenye takwimu za mkoa, kwa mwaka jana tu walizaliwa zaidi ya watoto 88,000. Watoto zaidi ya 3,900 walikuwa ni watoto njiti. Mwaka huu kuanzia Januari mpaka sasa hivi tuna zaidi ya watoto 77,000. Watoto 3,700 ni watoto njiti. Ukiangalia uwiano unaenda kati ya 3 mpaka 4.5. Inaonyesha tatizo bado ni kubwa. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais, ameshaanza kufanya investment ndani ya serikali, lakini kwa wadau kama ambavyo wameshaanza kuweka fedha kwa Doris Mollel na tunaenda mbele. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna changamoto kwenye eneo hilo kwa sababu ili tuweze kumuokoa mtoto njiti ni lazima tuwe na vifaa vya kutosha, ni lazima tuwe na watumishi waliopata mafunzo, lakini ni lazima tuwe na vituo ambavyo vina mazingira ambayo ni wezeshi. Tumeshaanza kuweka miundombinu kwenye mkoa huu tu. Sasa hivi tunavyoongelea tuna hospitali 7 zinajengwa. Tunajenga hospitali Serengeti, majengo yanaendelea pale. Tunajenga hospitali Tarime pale. Tunajenga hospitali Rorya, tunajenga hospitali Butiama, tunajenga hospitali Bunda mji, tunajenga hospitali Bunda DC, tunajenga hospitali Musoma DC. Tuna vituo vya afya 18 vinajengwa. Katika vituo hivyo, vituo 11 ni kwa ajili ya tozo, lakini vituo 7 vinajengwa kwa ruzuku ya serikali. Vituo ambavyo vinajengwa kwa tozo awamu ya kwanza vimekamilika na vimeshaanza kutoa huduma. Kwa halmashauri hii, mmoja wa vituo hivyo ni kituo cha afya Kenyana ambacho kimeshaanza kutoa huduma. Kwa hiyo tunaweza kuona nguvu ya serikali kutatua tatizo hili kwa wakati huu. Lakini huko tunakoenda tumeshaanza kupokea fedha kwa ajili ya vifaa. Kila halmashauri imeanza kupata fedha milioni 300 na sasa hivi tuko kwenye utaratibu wa kununua vifaa. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, niseme kwamba ili mtoto njiti aweze kuishi ni lazima tuwe na mazingira wezeshi. Mazingira hayo ni lazima tuwe na vifaa kama vile pale ambapo tunaenda kugawa leo. Lazima tuwe na vifaa kama ventilator, mashine ambazo zitawasaidia watoto kupumua. Ni lazima tuwe na vifaa kama baby warmer ambao vitasaidia kupata joto. Lakini lazima tuwe na vifaa ambavyo vinaweza kupima vital signs, kupima, kuangalia mapigo ya moyo na vitu kama hivyo. Lakini lazima tuwe na vifaa ambavyo vitamsaidia mtoto kugundua anaumwa nini, kwa sababu watoto hawa mara kwa mara wanakuwa wanaugua. Lakini ni lazima tuwe na watumishi ambao wamejengewa uwezo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi kwa niaba ya mkoa naomba tuendelee kusapoti mkoa wa Mara kwa sababu bado tuna mahitaji makubwa. Nashukuru sana Doris Mollel. Naomba tuwapigie makofi Doris Mollel.